Hapa. Njoo hapa. Njoo hapa. Hela zangu umepeleka wapi?
Samani.
Hela zangu umepeleka wapi?
Samani, samani.
Hela zangu umepeleka wapi wewe?
Mimi sijachukua.
Nitakuzingua unajua, nitakuzingua unajua wewe.
Samani, mimi sijachukua.
Kachukua nani?
Mimi sijui.
Nitakuzingua mimi wewe. Hela zangu nakutoa kwenye kikoba. Hela zangu.
Sijapeleka.
Nitakuzingua unajua mimi wewe.
Mimi sijachukua jamani.
Unajua maisha yangu eh? Unapeleka zangu kwenye vikoba wewe.
Sijachukua. Sijapeleka, sijapeleka samani.
Wewe. Nitakuzingua unajua wewe.
Yeah!
Halo.
Tulia
Halo we, unampiga mwanamke? Unampiga mtoto wa kike?
Afande ndo kazoea, ndo michezo yake huyo, ndo kila siku.
Ah, kumbe umezoea eh? Kaa chini. Kaa chini nakwambia.
Hapana, lakaa bwana, hapana.
Ndo tabia yake.
Kwa nini unampiga mwanamke?
Hapana, lakini mke wangu huyu.
Sawa, mwanamke anapigwa akiwa ndani. Sheria ya Jamhuri ya Muungano ni kosa la jinai kumpiga mwanamke. Jela miaka 30, sawa? Naenda kukufunga miaka 30. Nimekukuta kwa macho yangu unampiga mtoto wa kike na kufunga.
Asikiza kaka afande, ngoja nikwambie.
Unaambia nini tena?
Mimi naomba tuongee.
Tuongee nini? Huyu amefanya kosa, tuongee nini? Wewe si ndio unapigwa?
Nataka naomba tuongee dakika mbili.
Tunaongea nini? Tunaongea wawili au tunaongea tukiwa wengi?
Wawili.
Ah, njoo. Tuongee.
Kaka afande.
Yule naenda kumfunga yule.
Sikiza. Yule pale mume wangu le. Msamehe tu.
Namsamehe vile wakati amevunja sheria. Amevunja sheria ya Jamhuri ya Muungano, siwezi kumsamehe mimi nikiwa kama askari.
Nakuomba kakaangu.
Unaniomba nini?
Basi tumalizane.
Tunamalizana nini? Una shilingi ngapi?
Mimi hela sina mimi tumalizane.
Una hela? Una nini sasa?
Kaka afande, mume wangu wenyewe huyu ananitegemea mimi hapa, ndo naenda kufanya kazi na mlisha sasa.
Kwa hiyo hela una? Una hela?
Sina.
Kwa hiyo tumalizane, hela una? Basi haina shida. Nifate.